J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Assalamu alaikum, naitwa Furaha Mimosa mtazamaji, na hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa michezo na burudani. Ikiwa ni Alhamis, tunaelekea weekend. Kama kawaida tunajua sisi wazee wa weekend tunapenda kwenda kujirusha, sio mbaya. Kikubwa ni tuombe uzima. Mtazamaji, kama unakumbuka, mnamo Februari mwaka huu 2023 aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga Feisal Salum Feitoto Zanzibar Finest aliwasilisha ombi lake kwa shirikisho la mpira Tanzania TFF mara baada ya kutaka kuondoka klabuni huko, huku sababu zikitajwa kuwa baadhi yake ni mkataba kutokaa vizuri pamoja na kupewa mshahara kiduchu. Nikukumbushe tu, nikukurudishe nyuma, mnamo Februari 22 mtazamaji, Feisal aliwasili katika makao makuu ya soka Tanzania TFF pale Karume, ambapo alifika shirikisho hilo. Kikubwa ni kutaka kuondoka klabuni hapo mara baada ya kukataa kukaa chini na klabu yake ya Yanga ili kuboresha mkataba huo. Taarifa za ndani zilikuwa zinasema kwamba Feisal pamoja na kiwango kikubwa ambacho amekionyesha msimu huu katika klabu ya Yanga akiwa na mabao 6 na assist 4 mwanzoni au katikati mwa ligi kuu ya soka Tanzania bara Zanzibar Finest, lakini mshahara aliopewa ulikuwa ni kiduchu kwa madai mwenyewe anavyosema. Feisal alinukuliwa akisema kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok kwamba yeye kama mchezaji na hana elimu, anachotegemea ni mpira ama soka, lakini kama anapoona wachezaji wengine wa kigeni ambao labda hawafanyi kazi kubwa kushinda yeye wanapewa pesa nyingi, mfano mamilioni ya pesa, milioni 10, 16 mpaka 20 kuendelea, lakini yeye kama mchezaji mzawa na akicheza kwa mafanikio kuisaidia timu yake kwa kiasi kikubwa tu. Usisahau yeye ndo aloipa Yanga kombe la FA mara baada ya kuvuka nusu fainali baada ya kuifunga Simba bao moja la kideo mpaka neno la beauty beauty lilipotokea mita 30 kutoka katikati ya uwanja mpaka Aishi Salum Manula akaenda nalo mbali likamshinda. Mtazamaji, Fei alisema kwamba anapewa mshahara wa milioni 4 kama mchezaji ambaye anaisaidia timu yake, tofauti na wachezaji wengine wa kigeni ambao wao wanapewa pesa nyingi zaidi. Feisal aliwasili pale TFF kwa ajili ya kutaka kuondoka klabuni hapo mara baada ya kuona klabu yake ambayo ya Yanga inamzingua. Na baada ya kuwasili pale TFF Februari 22, mamlaka au shirikisho la mpira Tanzania TFF liliamuru kesi hiyo isogezwe mbele mpaka Machi 7 ambapo litaendelea kusikilizwa. Na ilipofika Machi 7, mtazamaji, Feisal aliambiwa kwamba yeye bado ni mchezaji wa Yanga na aendelee kucheza kama inavyoendelea kwa sababu bado anaonekana Yanga wapo sahihi kuliko yeye. Mtazamaji, ilipofika March ambapo kama 26 kama sikosei, Feisal alipeleka tena ombi hilo na kwenda na kuongeza baadhi ya wanasheria akiwemo Fatma Karume maarufu kama Shangazi. Feisal akitaka kuvunjiwa mkataba au alitaka avunje mkataba na klabu ya Yanga mara baada ya mara ya kwanza shirikisho hilo kutupilia mbali ombi lake la kusema aongezewe mshahara na apati haki stahiki. Feisal alipopeleka mara ya pili, shirikisho lilimsikiliza tena na likawaita mezani Yanga kwa kupitia mwanasheria wao Simon Patrick. Naye alikuwepo pale, pia alikuwepo hata CEO wa Yanga Andrew Mtine kwa ajili ya kusikiliza shirikizo hilo ambalo Feisal aliomba la kuvunja mkataba. Kwa mara hiyo tena Feisal akaonekana bado ni mchezaji wa Yanga na anatakiwa kurudi kambini kama inavyoelekea, huku baadhi ya viongozi wa Yanga wakisema kwamba muda wote Feisal anatakiwa arudi kambini kwani bado ni mchezaji wa timu hiyo na analipwa kama walivyo wachezaji wengine. Mtazamaji, maombi yakarudi tena, ilikuwa April 19 Tatu tena Feisal alipoenda kutaka ombi lake la kuvunjwa mkataba katika makao makuu ya soka Tanzania Bara TFF likaenda kusikilizwa tena na mashirikisho hilo. TFF likaamuru kwamba kesi yake ya hii ya kuvunjiwa mkataba itachezwa au itasikilizwa tena Mei, ambao ni mwezi wa 5 tarehe 4. Na leo ndo siku ambayo shirikisho la soka Tanzania TFF lilisema litasikiliza shauri la Feisal. Unaambiwa kwamba shauri la Feisal Salum na Yanga linaendelea kusikilizwa leo tarehe 4 mwezi wa 5 2023 kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Taarifa za ndani kutoka TFF zinaeleza kwamba shauri hili huenda litasikilizwa majira ya saa 10 alasiri, sababu ikiwa ni mawakili wa Yanga kuwa na majukumu mengine ya usikilizwaji wa malalamiko wa Rivers United ya Nigeria dhidi ya Yanga. Usisahau mtazamaji, juzi kati tu hapa Yanga katika kuitafuta keti ya nusu fainali ya kombe la shirikisho walicheza na Rivers United ya kutoka kule nchini Nigeria, wakapata ushindi wa mabao 2-0 kule Nigeria, lakini katika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa wakapata sare sare, hivyo wakapita kwa aggregate au uwiano wa mabao 2-0. Lakini klabu ya Rivers walilalamika na vitendo ambapo sio vya kiungwana au si vya kiwana michezo, ambapo walifanyiwa siku moja kabla ya mechi na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwemo kunyunyuziwa dawa inavyosemekana kwamba ni kemikali katika gari lao. Rivers au pia walisema wameibiwa dola 5,000 za Kimarekani, kama sikosei takribani milioni 12 au 11 za Kitanzania, na hivyo wakashutumu Yanga kwa kuwafanyia hivyo. Lakini mtazamaji, usisahau Yanga Afrika walivyoenda kucheza dhidi ya Rivers United kule Nigeria, walipewa basi au usafiri ambao si stahiki, usafiri ambao si salama, basi ambalo halikuwa na quality hata kidogo, limepondeka pondeka kuanzia taa mbele mpaka nyuma, lakini wao wakanyamazia. Mtazamaji, kikubwa mimi nilikuwa na kujuza hishu kuhusiana na Feisal. Hivyo basi itakapofika saa 10 tutasikiliza nini kitaamuliwa. Mwenyewe Feisal amesema muda ukifika ataongea anachotaka kuongea, lakini shirikisho nini litaamua? Litamvunjia Feisal mkataba dhidi ya Yanga au ataendelea kuwa mchezaji? Mimi sijui, ila cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, IJR Mtita TV. Na leo kutakuwa na mchezo kati ya Singida Big Stars dhidi ya Yanga Afrika. Yanga Afrika ambaye yuko pointi 4 mbele dhidi ya mtani wake Simba katika kuitafuta tiketi ya kupata ubingwa mara ya 29. Naitwa Furaha Mimosa, tukutane tena siku nyingine. Asante na kwaheri.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?